Siku ya jana kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari viliripoti kwamba mkuu wa mkoa wa Simiyu kule Yahaya aliweza kumlawiti mwanafunzi ambaye ana umri wa miaka 21, na taarifa zikawa zimeenea kwenye baadhi ya vyombo vya habari, lakini pia hata kwenye mitandaoni kukawa kumechafuka kweli kweli. Moja kati ya watu ambao wamepiga vikali sana ni pamoja na wakili wa kujitegemea Peter Madeleka, ambaye yeye amesema jeshi la polisi linapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani hizi taarifa kama hizi zinaweza kuchukuliwa kwa ukubwa zaidi. Hata pia yule ambaye amefanya kitu kama hiki basi anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini inatadikika mpaka hivi sasa mkuu wa mkoa wa Simiyu bado hajashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa basi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametengua nafasi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda, huku akiteua viongozi wanne na kuigusa tena ofisi yake. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa Jumanne Mei 11, 2024 na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga imesema nafasi ya Dr. Nawanda inajazwa na mkuu wa wilaya ya Momba Kenan Kihongosi. Dr. Nawanda alikuwa kwenye nafasi hiyo tangu Julai 2022. Kiongozi amewahi kuwa mkuu wa wilaya Urambo, Iramba na Arusha. Pia katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa. Rais Samia amemteua Elias Mwandombo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Kabla ya uteuzi huo, Mwandombo alikuwa ofisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Juni 6, 2024, Rais Samia alifanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akigusa ofisi yake kwa kumteua watendaji wanne katika nafasi mbalimbali za uongozi. Viongozi na miongoni mwa viongozi waliotoka katika ofisi ya rais ni pamoja na Zuhura Yunus aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, Felista Mdemu aliyekuwa msaidizi wa rais maendeleo ya jamii. Wengine ni Petro Itozia aliyekuwa msaidizi wa rais siasa na Nehemia Mandia aliyekuwa msaidizi wa rais upande wa sheria. Katika uteuzi uliofanyika siku ya leo, Rais Samia amemteua Christopher Magala kuwa mkuu wa wilaya ya Nyamburu, akichukua nafasi ya Stefani Mwakajumilo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mwakajumilo aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya hiyo Septemba 23, 2023. Kabla ya uteuzi huo alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Mbali na hayo, taarifa Ikulu ya leo Juni 11, 2024 inaeleza George Herbert ameteuliwa kuwa msajili wa mahakama ya rufani. Kabla ya uteuzi huo alihudumu nafasi ya naibu msajili wa mahakama ya rufani. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.